Na chama cha wanafunzi wa Kenya waliosomea China kimetia saini mkataba wa maelewano na mashirika manane ya kibiashara ya China kwa lengo la kuimarisha ushirikiano wa kiuchumi na kuwawezesha vijana. Ushirikiano huo unalenga kuleta pamoja wanabiashara kutoka China na vijana wabunifu ili kukuza fursa za maendeleo na mafunzo ya ujasiriamali.
Ushirikiano huo unalenga kukuza ujuzi wa vijana na kuwaandaa kwa soko la ajira kupitia mipango kabambe, mafunzo ya kikazi na ajira ya moja kwa moja katika kampuni za China zinazoendeleza shughuli zao humo nchini.
Chama cha uchumi na biashara cha Kenya na China kinaelekea kutia saini mkataba wa makubaliano na chama cha wanafunzi wa Kenya na China ambao utaimarisha zaidi ushirikiano na kupanua ushirikiano wa kibiashara.
Wanachama cha wanafunzi wa Kenya waliosomea China wamesisitiza uwezo wa makubaliano hayo kuleta mageuzi ya kiuchumi humo nchini.
We benefit in terms of income as a country, we benefit in terms of industries that come here as a country, so that because of the benefit of the convenience of goods. So those are among the major impacts.
Naibu balozi wa China humo nchini Zhang Jinzhong naye alisisitiza umuhimu wa kuimarisha uhusiano kati ya Kenya na China hasa katika kukabiliana na changamoto zinazoibuka ulimwenguni.
In the face of an evolving and turbulent world ahead, China and Africa need to strengthen solidarity and cooperation more than ever before. And I firmly believe that the Kenya-China alumni should and could play a unique and important role in this process, carrying forward the spirit of China-Africa friendship and cooperation.
Paulina Simiyu, Darubini.